Kuelekea maadhimisho ya Siku ya Sheria Chuo Kikuu cha Dodoma leo tarehe 21 mwezi wa 3 2023, amidi wa Shule Kuu ya Sheria Dr. Ines Kajiru amefungua rasmi zoezi la utoaji elimu kwa wanafunzi wa shule ya sekondari Ntyuka. Kama ilivyokuwa utaratibu wa walimu pamoja na wanafunzi kutoka Shule Kuu ya Sheria kushiriki shughuli mbalimbali kabla ya kuadhimisha Siku ya Sheria Chuo Kikuu cha Dodoma. Na miongoni mwa shughuli hizo ni kama vile kutoa elimu kwa wanafunzi wa shule za sekondari za mkoa wa Dodoma, pia kutoa msaada wa kisheria.
Sisi ni walimu pamoja na wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, Shule Kuu ya Sheria. Na lengo letu la kufika hapa ni kwa ajili ya kutoa elimu ya sheria kwa wanafunzi wa shule ya sekondari ya Ntyuka. Tunatambua kwamba kama chuo kikuu tunalo jukumu la kuifikia jamii inayotuzunguka na kutoa elimu juu ya masuala mbalimbali, lakini siku ya leo tumechagua kuja kutoa elimu juu ya sheria zinazomlinda mtoto wa Kitanzania kulingana na katiba ambayo inazungumzia haki zetu kama watoto, lakini tunazo sheria mbalimbali ambazo zinatoa mnyambulisho ya namna ya hizo haki zinavyotakiwa kutekelezwa. Kama wanafunzi wa sekondari, mnazo haki zenu za msingi, lakini pia mnao wajibu ambao mnapaswa kutimiza. Ili uipate haki, lazima utimize wajibu wako. Kwa hiyo haki inakuja pale ambapo wajibu umefanya nini? Umetimizwa.
Haki inakuja pale wajibu unapotimizwa. Na ili kuwajengea wanafunzi uwezo wa kutambua haki zao, lakini pia kupaza sauti juu ya vitendo vibaya wanavyofanyiwa. Na huu ni umuhimu wa elimu ambayo inatolewa na wanafunzi pamoja na walimu kutoka Shule Kuu ya Sheria.
Elimu ambayo tutaenda kuitoa leo ni zaidi sana elimu ya sheria inayomlinda mtoto katika kuzitambua haki zake, lakini kutambua wajibu wake kama mtoto, anatakiwa aishije katika jamii. Lakini pia tunafahamu ya kwamba zipo haki nyingi sana za watoto zinazokiukwa katika jamii yetu. Kwa hiyo tumekuja pia kuwajengea uwezo kwamba muwe mabalozi wazuri, lakini mshiriki katika kupaza sauti pale mnapoona kwamba haki zenu zimevunjwa ama mmedhulumiwa haki zenu. Kwa hiyo mjue ni wapi ambapo mtaenda kutoa malalamiko kama yapo, na nani unayetakiwa kumfikia wakati gani.
Kupitia elimu hii, wanafunzi wa shule ya sekondari wataenda kufaidika kama mkuu wa shule alivyosema.
Mimi kama mkuu wa shule nimepokea vizuri sana ugeni huu. Kwanza tangu shule imeanza hatujawahi kupata wageni wa kuja kutufundisha mambo ya sheria. Kwa hiyo tumepokea kwa furaha kubwa na tumefurahi kwa sababu wanafunzi wetu watakwenda kujifunza kitu kikubwa sana. Watakwenda kujifunza kuhusiana na sheria zinazowahusu watoto, na uzuri tuna wanafunzi ambao ni watoto, lakini kuna wengine ambao tayari wameshavuka umri wa utoto, wameingia kwenye utu uzima. Kwa hiyo watajifunza vitu vingi ambavyo vitawajenga na kuwafanya kuwa wanafunzi wema, wanafunzi bora, lakini pia kuwaandaa kuwa raia wazuri huko mtaani.
Na mafunzo haya yanaenda kujenga jamii yenye nguvu na jamii yenye kujua sheria.
Wito wangu kwa wanafunzi wenzangu ni kwamba washike haya tuliopewa. Hii elimu ni muhimu sana kwao, itawasaidia katika maisha yao na hata katika jamii ambazo watakazo kwenda kuzijenga. Itawasaidia sana. Naomba wazishike sababu itatujenga sana, itajenga jamii ambayo ina nguvu na yenye kujua sheria.
Haki inakuja pale wajibu unapotimizwa, na mafunzo haya yanaenda kujenga jamii yenye nguvu na jamii yenye kujua sheria. Kongole kwa walimu na wanafunzi wa Shule Kuu ya Sheria Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kuendelea kutoa elimu na msaada wa kisheria kwa jamii. Na mimi ni Michelle Scola kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.
Watoto.